Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC inasema haitishiki na itaendelea kufanya kazi zake kwa uhuru na uwazi, ikiwa ni siku moja tu baada ya mshauri wa usalama wa Marekani John Bolton kutishia kuiwekea vikwazo endapo itachunguza kilichofanywa na wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan. Kwenye taarifa yake iliyotolewa hivi leo, mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi, imesema yenyewe ni taasisi huru na isiyo upendeleo, ikiwa inaungwa mkono na mataifa 123 duniani. Haya yanajiri wakati pia maafisa wa ofisi ya chama cha ukombozi wa Palestina PLO wakisema imepewa siku 30 na utawala Trump wameshaondoka nchini Marekani. Amri ya kuifunga ofisi yake mjini Washington, ambayo hutumika pia kama balozi wa Palestina, inatokana na tamko la jana la Bolton akishutumu Palestina kushinikiza uchunguzi wa mahakama ya ICC dhidi ya Israel. Rais Mahmoud Abbas wa Palestina alikatisha mahusiano yake na utawala wa Trump tangu mwezi Disemba mwaka jana baada ya utawala huo kuitambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel.